Nimekupa bure, sikuuzia. Wewe utachojaliwa na Mungu kunipa. Na dada yangu mwingine Winga kuna kuja hapa, oh, unajua T.R niuzie, T.R niuzie, na mtazama, nafikiri na hela ya kununua. Sio dawa, maana dawa inajulikana bei yake. Na nimekupa hiyo thamani yake jinsi ilivyo. Kwa hiyo Winga rafiki yangu nimekumbuka, washakuwa watu wanne hao ambao tayari nimewakumbuka. Wengine au sita nafikiri na wao watanifikiria, watanipigia simu baada ya kuona clip. Lakini la mwisho ni swala la kiimani. Swala la kiimani. Utajifunza kwanza kutokana na changamoto uliopitia katika safari ya maisha. Hata kama uko salama na unajihakikishia afya yako kuwa bora, si vizuri kufanya mambo ya hovyo kwa sababu tu una nguvu fulani. Hili si jambo zuri. Sasa sisi binadamu tuko katika imani nyingi. Kuna wale wameruhusiwa na imani zao kuoa mke zaidi ya mmoja. Kutokana na imani yao ni sheria kwao, yani ni dini yao inawaruhusu. Lakini kuna yule hakuruhusiwa. Mimi nafikiri ukishakuwa salama na umebahatika kupata huo mchango au hiyo nguvu ambayo T.R Msigwa akakupa, basi kuwa mtulivu. Isiwe sasa kila mtu, kila mtu, kila mtu. Mi nitakuwa nimeruhusu wewe kufanya makosa. Kiimani jambo hilo ni baya. Kwa hiyo wale nitakaowapa naamini atakuwa na mtu wake mmoja, kwa maana mume wake au mke wake. Wale walioruhusiwa na imani yao kuwa na mke mmoja wawili, nafikiri akiwa na hamu ya kuongeza mke ataongeza mmoja, wawili, watatu, mwisho kile kiwango ambacho kimeruhusiwa na imani yake. Sidhani kama unaweza ukazidi, maana ukizidi ni dini yao unaweza ukakujia juu na mambo mengine. Lakini kuna wale watu wa mila ambao hawaamini dini zote, wana mila zao, sasa nao wana utaratibu wao. Lakini taarifa yangu ni kusema ukibahatika nimekupa, isiwe ndio kibali cha kufanya yasiyostahiki kufanywa, kwa sababu nami nitakuwa na mchango huo kwa mujibu wa imani yangu. Na ndio maana nakuwa mzito sana. Kuna marafiki zangu wengi, marafiki zangu sana, lakini siwapi kutokana naona da nimo, lakini mwenzangu yuko zaidi yangu mimi. Kwa hiyo sasa inakuwa unachukua tahadhari, unachukua tahadhari kwa sababu kuna mtu unaweza ukamsaidia kwa sababu hafundishiki, unajua huyu atakwenda kupoteza maisha, unampa kwa niaba ya kumnusuru na kupata matatizo hayo, kwa sababu matatizo yanachosha kwa kweli na yanaumiza kwa kweli. Kwa hiyo ni vizuri sana tukawa waangalifu. Nikushukuru sana, lakini nikukaribishe kwenye live ya T.R Msigwa saa 2 kamili. Tutakuwa moja kwa moja tunazungumza kama kawaida yetu na T.R Msigwa. Kwa hiyo kama utakuwa na muda, tunaweza kupiga soga kidogo kwa muda wa dakika 20 mpaka 25. Baada ya hapo tutaagana kwa mujibu wa desturi ambayo tumeizoea. Wito wangu, tujitahidi sana kusaidiana kutokana na mazingira ya maisha jinsi yalivyo. Maisha yamekuwa kidogo changamoto sana, na kuna mwingine anafanya ni kwa sababu ya maisha magumu. Anahisi akifanya hivyo inaweza ikawa nzuri kwake au akapata kitu fulani kwake, lakini tusiwadharau kusema wewe ushakuwa mgonjwa, nani atakutaka? Nafikiri si kauli ya kibinadamu na hatujui kesho yako itakuwa vipi. Nikushukuru sana kwa kuwa nami, lakini kesho ni siku nyingine, lakini nikualike saa 2 kamili kwa uwezo wa Mungu tutakuwa moja kwa moja na T.R Msigwa. Mungu ibariki Afrika. T.R Msigwa.